The race to succeed the late Ken Okoth in Kibra constituency in next Thursday's by-election is on the homestretch, with aspirants intensifying their campaigns. The Jubilee Party Brigade accompanied McDonald Mariga as he pitched camp at the Bukhungu grounds in Kibra, where they called on the Luhya community to support one of their own.
Na kama mtu anataka kuingia hapa na siasa ya kusema kwamba kwa sababu Mariga anatoka kwa nyumba ya Mluhya, sasa hafai, umwambie yeye ajui, kwa sababu hata huko Busia walikuwa wanapigia Raila.
Ukuwa kijana ya Mluhya hapa lazima tuta.
Leo ni haki yetu kupata nafasi ya kuongoza Kibra baada ya miaka 32 kwa wandugu zetu wa kutoka Nyanza.
The leaders saying time has come for the constituency, which for more than 3 decades has been the bedrock of opposition leader Raila Odinga, to join the government and enjoy the fruits of development.
Sasa saizi tunajua kiongozi ambaye hako katika chama cha serikali ni Mariga, na wale wengine 22 wako katika chama cha upinzani.
Wakamba tumesema tutasupport huyu Mariga ambaye yako kwa serikali, ambayo serikali ndio iko na uwezo wa kusaidia watu ya Kibra.
Hakuna haki wananchi wa Kibra wasionje utamu ya kuwa ndani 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 ya serikali.
They, however, faulted those condemning Mariga's candidature, saying he is the right choice and has the ability to transform the fortunes of Kibra residents, just like former MP Ken Okoth.
Ako na manifesto ya education, ako na manifesto ya biashara ndogo ndogo, ako na biashara ya ujenzi wa nyumba za kisasa Kibra.
Mariga says he will be undeterred by those not supporting his bid, promising to improve the livelihoods of the residents.
Tunataka si wote tuishi kwa usawa, si ni kweli wana Kibra? Hatutaki nini? Hatutaki ukabila, na tunataka tuunganishe Kibra yote, tukue pamoja. Hizi wards zetu tano tukue pamoja, ni kweli? Tunataka tukue kama zamani, tusikue hii mambo ya vita vita, si ni kweli?
Suleiman Yeri, Channel 1 News.